Kwa hivyo unajua Salome ni dadake Neema na Azna. Na mamake ni nani? Mamake ni Sara na babake ni nani? Yona. Sifa za Salome. Salome ni msomi. Ni msomi. Amesoma hadi chuo kikuu. Amesoma hadi chuo kikuu. Pili, Salome ni mwenye bidii. Kumbuka hajashughulikiwa sana, ametajwa tu na wahusika wengine, kwa hivyo ndio maana tunamuita pia ni mhusika mjenzi. Kwa hivyo pili tumesema ni mwenye bidii, anasoma na kupata first class chuoni. Ile ni ile hadhi ya juu zaidi chuoni, napata ile hadhi ya juu zaidi chuoni, ukurasa 28. Salome amewajibika, anawajibikia masomo yake na kupata shahada. Anawajibikia masomo yake na kupata shahada. Tuingie umuhimu wa Salome. Kwanza, Salome anaendeleza hadithi. Anaendeleza hadithi kwa sababu kwenda kwake ng'ambo ni sehemu ya hadithi, ni sehemu ya hadithi. Kwenda kwake ng'ambo ni sehemu ya hadithi. Pili, ameendeleza ploti. Anaendeleza ploti. Anaendeleza ploti. Kwani kusomeshwa kwake na Buju, kusomeshwa kwake na Buju au kufadhiliwa masomo na Buju, kusomeshwa kwake na Buju ndiko kunaonyesha kuwa Neema hana shukrani wakati anamwitisha Buju pesa zaidi. Kusomeshwa kwake na Buju ndiko kunaonyesha Neema kama asiye na shukrani mbele ya Buju, kama asiye na shukrani mbele ya Buju, kwani anamwitisha pesa zaidi, anamwitisha pesa zaidi. Tatu, anaangazia dhamira ya mwandishi, anaendeleza dhamira ya mwandishi, yaani lengo la mwandishi kuwa elimu inafungua, inakupa fursa zaidi. Elimu inakupa fursa zaidi, ama unaweza kusema inafungua milango mingi, inakupa fursa zaidi, kwani masomo yake ndio yanamwezesha kwenda wapi? Ng'ambo. Masomo yake yanamwezesha kwenda ng'ambo. Tatu, anaendeleza maudhui ya elimu. Anaendeleza maudhui ya elimu kwani amesoma hadi chuo kikuu nchini. Amesoma hadi chuo kikuu nchini.
Anaendeleza suala la mshikamano wa kijamii, anaendeleza suala la mshikamano wa kijamii. Mshikamano pale wanajamii wanakuja pamoja na kusaidiana. Kwa hivyo Buju anamlipia karo kuanzia shule ya upili hadi chuo kikuu, anamlipia karo hadi chuo kikuu. Buju anamlipia karo hadi chuo kikuu. Anajenga sifa za wahusika wengine. Anajenga sifa za wahusika wengine kama sifa za Buju kama mkarimu. Mkarimu, anajenga sifa za wahusika wengine kama vile Buju ambaye ni mkarimu.